Ebana, hivi ushawahi kuona chalia anayepambania penzi kwa mshangazi? Sasa huyu bwana mdogo bana kakamia kweli kweli, yani kapambana hela yote mpaka hakikisha anampata mshangazi bana. Ebana, picha yetu leo linaanza, tunamuona bwana mdogo mmoja hivi akiwa ana surprise familia yake, maana alikuwa anasoma nje ya nchi huko Marekani. Sasa leo ndo akawa amerejea hapa nyumbani, hivyo akawa anampokea kwa furaha kama zote. Ebana, huyu bwana mdogo anaitwa Shaya. Sasa maisha mengine akaendelea hapa ndani bana. Mama akawa anafurahi kinoma noma kumuona mtoto wake amerejea nini pale. Sasa siku iliyofuata bana, tunamuona mshikaji hapa akiwa ameonana na mpenzi wake anaitwa Koko. Sasa bidada bana anamlalamikia mshikaji kweli kweli, yani anamwambia kwamba tangu alivyoenda Marekani amekuwa ni mtu wa ubize sana, hahitaji kabisa kuwa karibu na yeye, na yeye alipojaribu kumcheki mara kibao sana kupata connection yoyote ile. Sasa bwana mdogo akamwambia, unajua masomo na nini ndio yalikuwa anapelekea pengine na kuwa busy busy sana yani, ila usijali mama, kuanzia sasa nimerejea, katupie pambakali na nini, baadaye baadaye tunatoka zetu mtoko tukaenjoy. So umenielewa hapo bidada? Ya bana, bidada alifurahi kinoma noma. Sasa upande wa pili huku bana tunamuona kuna mwanadada anaitwa Ashley. Sasa hapa bana alikuwa anaongea zake na simu na rafiki yake. Sasa rafiki yake anamwambia kwamba amemuona mume wake akiwa kwenye hoteli moja kubwa sana hapa town. Kama haitoshi yuko na mrembo mmoja hivi mkali hivyo wanaenjoy, yani inaonyesha kabisa wako kimahaba zaidi bana. Sasa kile kitu bana kilimshtua kweli kweli huyu bidada, maana yeye na mume wake, mshikaji alimwambia kwamba anaenda nje ya mji kidogo kikazi. Hivyo yale amini kabisa huyu mpenzi wake atakuwa nje ya mji kikazi. Sasa anashangaa hizi taarifa anazopewa hapa. Bidada kuamini bana, ikabidi kumpigia mshikaji simu direct. Sasa hapa bidada bana ikabidi kummind mshikaji kweli kweli, yani kwa nini anamtendea vitendo vile vya kinyama na vya kikatili. Sasa mwamba naye akajaribu kujitetea pale na nini, ila bidada bana alichokifanya akamwambia kwamba kuanzia leo mimi na wewe ndo tumeachana hivyo. E bana, ilikuwa ni noma kweli kweli yani. Sasa upande wa pili huku Shaya na mama yake hapa bana wakiwa wanapiga piga mastori, akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, nimeshaongea na anko wako, kila kitu kinaenda poa, maana anafanya kazi kwenye kampuni moja kubwa sana, hivyo nimeongea naye atakupigia pande pale na wewe utaenda kufanya kazi, hivyo jiandae kwa hilo, umenielewa? E bana, dogo ikabidi tu kukubaliana na mama yake pale, maana asingeweza kumpinga bana. Si unajua mzazi ni mzazi. Sasa huku kwa Ashi bana tunaona Fredi leo amekuja nyumbani bana. Hapa amekuja kumuomba mlembo msamaha nini, mradi maisha mengine yaendelee. Kama haitoshi mshikaji amekuja na vijizawadi zawadi vyake pale, mradi tu kumdanganyishia bidada aingie kwenye mifumo yake. Akaitazama akairudisha ndani ya package, akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, hizi sio zawadi za mimi kuja kunishawishi na kunidanganya danganya nikurudie Fredi. Huyu mshikaji anaitwa Fredi bana. Sasa mimi nikwambie tu kitu Fredi, kuanzia leo mimi nishakwambia kwamba sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Wewe nenda tu kaendelee nao warembo wako ambao uliwaona ni wa thamani kuliko mimi, kaenjoy nao baba, umenielewa eh? Sitaki hata kukuona nyumbani kwangu. After hapo huyo bidada akawa amesepa zake. Sasa siku iliyofuata bana, asubuhi na mapema, bidada akiwa anapiga zake tizi pale, dogo naye akawa anapiga tizi. Sasa wakawa wamekutana hawa wawili. Dogo akawa amemuelewa kinoma noma huyu bidada. Alichokifanya bana, ikabidi kumsogelea na kujaribu kumsemesha nini, akamwambia mimi naitwa Shaya, haya ni mazingira ya mkwetu kabisa. Samani, ningetamani kukufahamu vizuri zaidi, na kama hutojali nahitaji kuwa rafiki yako. Basi sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu, tafuta umri wako uanzishe naye urafiki, sio mimi, sawa eh? After hapo bidada huyo akasepa zake. Sasa dogo bana akataka kumkazia pale, akamfuata tena. Dada, mbona unanikazia? E bana, bidada ikabidi kumwambia dogo, hebu nielewe basi, kuwa muelewa hata kidogo bana. After hapo huyo akasepa. Sasa dogo bana akamtazama, maana kiukweli amemuona leo tu, lakini amemuelewa kinoma noma yani. Sasa baadaye baadaye mida fulani hivyo akiwa zake humo anapiga zake mastori na sister yake hapa, ikabidi kumuuliza kwanza kama anamjua yule dada. Sasa sister yake akamwambia kwamba yes, namfahamu, ni jirani yetu tu hapa, lakini kiukweli sina mazoea naye kabisa yani. Sasa dogo akamwambia kwamba kweli kabisa dadangu, unashindwa kuwa na mazoea na mtoto mzuri kama yule. Akamwambia we mwenyewe si unanijua kabisa mimi sio mtu wa shoboshobo sana hivyo, mimi kwenda kushobokea watoto wa watu siwezi kabisa yani. Sasa dogo ikabidi kumwambia kwamba lakini mimi kanishangaza sana, maana asubuhi nimekutana naye nikajaribu kumwomba urafiki kanikatalia. Sasa nikashangaa sana why kafanya vile, maana pengine nahisi kwa sababu anaona kama mimi ni mdogo kwake, pengine ndo sababu kanikatalia hivi au ni nini. Sasa mdogo akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu bro, yawezekana ikawa hivyo, maana yeye tayari ni mkubwa kwako, hivyo ni ngumu kuwa na urafiki na wewe. Dogo akaona kama vile sio kweli bana, akasema lazima atapambania mpaka ahakikishe huyu dada anakuwa rafiki yake wa karibu sana. Hasa kadri siku zinavyozidi kwenda, dogo anajikuta anamuelewa sana yule mshangazi. Mwisho wa siku bana, anajikuta hana hata ana time kabisa na huyu bidada pa. Hasa bidada bana leo amekuja anajaribu kumkea mwamba nini pale nini, na anamuonyesha mahaba kama yote. Lakini bwana mdogo bana, yani yuko busy sana, anavunga yuko busy na game, yani hana time naye kabisa, ni kiasi kwamba anaona kama anamzingua tu pale nyumbani. Hasa siku iliyofuata bana, dogo akawa amekuja tena kwa huyu mshangazi, maana anauelewa vibaya mno. Sasa alipofika hapa Bidada bana hataki hata kumuona huyu bwana mdogo, maana anamuona kama vile ni msumbufu fulani hivi kwenye maisha yake, afu hayuko tayari kabisa kuwa na mazoea na vitoto vidogo vidogo kama hivi. Sasa dogo baada ya kuona bidada anamkataa pale, bidada kama itosha akawa anataka kusepa zake, dogo ikabidi tu kufunguka ukweli, akamwambia kwamba kiukweli mimi nakupenda sana yani, na ndio maana kila siku najaribu kukufuatilia, tafadhali nakuomba uzielewe hisia zangu. E bana, bidada akaona kama udogo anazingua, akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, tafadhali nenda kwenu, wewe ni mtoto mdogo kwangu na sihitaji mazoea yoyote yale na wewe, hivyo kaa mbali na maisha yangu. E bana, dogo hichi kitu kilimuumiza kweli kweli yani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita bana, leo Fred akawa amemtimbia hapa mwana mama hapa. Sasa mshikaji bana leo amekuja na maua pale na nini, akajaribu kumuomba msamaha kama yote huyu bidada. Kama itosha akamwambia kwamba ye pia mwanadamu na anakosea, hivyo anaomba sana msamehe, maisha mengine yaendelee, maana ndo mwanamke sahihi ambaye amefanikiwa kugundua kwamba anastahili kuishi naye kwenye maisha yake bana. Sasa bidada bana, kiukweli si unajua tena hakutaka kuwa na mambo mengi, maana yeye mwenyewe anampenda kinoma noma huyo mshikaji, japokuwa tu mwamba anazingua hivi na vile pale, ikabidi kumsamehe mwamba pale ili mradi tu furaha irejee kama ilivyokuwa zamani. Sasa hii siku bana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mwanadada, maana ilikuwa ni siku yake ya kusherehekea kuzaliwa kwake bana. Sasa mshikaji bana akamwahidi vitu vingi pale bidada na nini, akamwambia baadaye baadaye nini atamsurprise kwa kumletea vitu vizuri, kama itoshi watatoka na out kabisa ili wakasherehekee hii siku yake ya kuzaliwa. Sasa baadaye baadaye bana night night ikazidi kuingia, bidada ikabidi kumcheki mshikaji. Sasa anajaribu kumpigia simu zake pale, mshikaji haokoti simu. Bidada anajaribu kupiga, mshikaji haokoti simu pale. Sasa bidada akachafukwa kweli kweli yani, huyu mwanaume ana matatizo gani? Ina maana kila siku anakuwa kunipanga mimi, mwisho wa siku afu ananiacha kama nilivyo. E bana, hichi kitu kilimuumiza kweli kweli. Alichokifanya akaona rafiki yake wa karibu wa kumfariji ni tungi tu. Sasa mwanadada alipiga tungi ya kutosha kiasi kwamba akajikuta amezima tu pale kwenye kochi. Sasa dogo ni bana, kama unavyojua hajakata tamaa, yani huyu mshangazi ameuelewa vibaya mno. Sasa alipokuja hapa bana akabisha hodi, akashangaa, bidada akamkaribisha, akawa amejiegeza hapa kwenye kochi. Sasa mshikaji akaingia mpaka pale sebleni, akashangaa, mbona huyu bidada leo kama amelewa sana hivi? Afu bidada bana yeye kwa mbali akawa anamuona kama Fred hivi, akawa anamwambia, Fred ndio umekuja kunisurprise bibi wangu. Dogo akawa anashangaa pale. Sasa aliposogea karibu zaidi, bidada akafanikiwa kugundua kwamba huyu sio Fred. Akamwambia, kumbe sio Fred bana. Dogo akasema, yes, mimi sio Fred. Nimeona umepost Insta kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa. Hivyo ndio maana nimekuletea zawadi kwa ajili ya kuenjoy pamoja na wewe. Basi bidada akazipokea pale akazicheki, hakika alifurahi kinoma noma. Kama itoshi nini akaanza kumshikashika bwana mdogo mashavu pale na nini. Kama itoshi akamsogelea akampiga kiss pale. Basi dogo akaona sio kesi, akabidi kumchukua nini na kumpeleka mpaka chumbani kwake kule ili akapumzike. Sasa siku iliyofuata bana, bidada alipostuka akagundua kwamba jana usiku kuna kitu alikifanya na huyu dogo. Yaani kile kitu kama vile kinampa aibu fulani hivi. Basi kila alipokuwa akimuona anamkacha, kila alipokuwa akimuona anamkimbia tu. Sasa dogo bana leo akiwa na sister yake akaona sio kesi, ikabidi amtime hapa chap chap nini, akamwambia Sol, mbona kila ukiniona unanikataa? Tatizo ni nini? Nilikuja nyumbani kwako nikakuta umelewa sana. Bidada akamwambia no, nilikunywa kidogo tu, sema uchovu nao ulikuwa unanisumbua ndio maana niliwahi kulewa mapema, ila sio shida, nashukuru sana kwa kampani yako, niache niende zangu maana na mambo mengi ya kufanya. Sasa dogo akajaribu kumzuia pale. Bidada akamaindi kweli kweli, we dogo una tatizo gani? Hii ndo shida ya kuwa na mazoea na watoto wadogo. Yaani umenizoea sasa unaniona kama vile mimi mtoto mwenzako, sio? Sasa dogo alimaindi kweli kweli yani, maana amechoka kila siku bidada anamuita mtoto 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 mtoto. Sasa tukiachana na hii siku hapa, tunatazama siku nyingine tunaona kuna mwanadada anaitwa Ijeoma kama amemtembelea hapa huyu bidada. Huyu ni rafiki yake na huyu bidada hapa. Sasa akiwa ameketi hapo akawa anazungumza mastori na nini, bidada ikabidi kumuelezea kila kitu ambacho mpenzi wake kamfanyia pale nyumbani ile siku ambayo alitarajia itakuwa ni siku ya kwao kuenjoy, kufanya party. Sasa kama itoshi, bidada ikabidi kumsimulia pia na stori za mshikaji wetu dogodogo nini Chali. Akamwambia kwamba kuna Chali mmoja alikuja humu ndani akanikea vizuri, ila kiukweli sikujisikia vizuri, maana kuna vitu vingi sana nilikuwa nalazimisha kuvifanya kwake, ila dogo hakutaka kabisa, maana nakumbuka nilimkisi. Rafiki yake ikabidi kumuuliza, we usinitanie, ina maana mkufanya kitu chochote kile? Usije ukajikuta ulifanya jambo baya na yule bwana mdogo. Bidada akamwambia hapana, kiukweli siwezi nikamsingizia mtoto wa watu, maana ni kweli nilikuwa nimelewa, lakini nilikuwa najitambua. Hivyo mimi ndo nilikuwa na force kufanya naye chochote kitu, lakini dogo alikataa kabisa. Mwisho wa siku aliniingiza tu chumbani nikawa nimepumzika. Na ndio maana hata nikimtazama huwa naishia kuona haya tu, maana vitu ambavyo nilivifanya vinanitia aibu kikweli kweli yani. Sasa mida jioni jioni hivi dogo tena huyo hapa kama ametimba kwa mwanadada, pa kagonga hodi, bidada akafungua. Sasa alipofungua akasema, ah, ndo wewe tena. Mdogo akamwambia, ah, vipi wewe, mbona kama vile unanikataa sana hivi eh?
Huo ni kama vile mimi ni handsome boy fulani ninayekutaka, after hapo nini una kama vile unazikatalia voko zangu, siwe hivyo mwanadada. Dada akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, wewe sio lika langu kabisa, jaribu kutafuta mtu wa umri wako imradi uenjoy naye mapenzi. Mimi siwezi kabisa kuwa na mpenzi ambaye ninamzidi lika, isitoshe wewe ni mdogo sana kwangu. Basi bidada akaona bora tu ajikatae zake aingie ndani. Dogo akabidi kumwambia sawa, hata kama unanikimbia ila mimi nakupenda sana, nenda, unajua kabisa mimi nakuelewa mama. E bana, ni noma. Sasa leo bana Freddy tena amerejea kwa ajili ya kuomba msamaha kwa bidada hapa. Sasa bidada bana hakutaka kumuelewa kabisa yani, na hakutaka hata kumruhusu kuingia ndani. Akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, kwa yote ulionifanyia mimi naona mimi na wewe basi bana. Sikiliza, sihitaji tena kuendelea na wewe. Sasa mshikaji bana akaendelea kuforce pale, si unajua na nini Freddy kama unavyomjua na maneno kibao sana matamu ya kujaribu kumuingiza bidada kingi, lakini leo bidada bana kagoma kweli kweli yani. Sasa dogo bana alikuwa ameusoma mchezo wote unaoendelea. Mara ghafla akasogea pale akamwambia mshikaji kwamba we vipi? Mwanamke ashakwambia hakutaki, kwa nini unalazimisha? Fred akamwambia we dogo vipi? Una matatizo gani? Mbona unaingilia mazungumzo ya watu wazima? Hebu pita pembeni hivi basi. Mshikaji akaendelea kujaribu kumbembeleza bidada. Dogo akamwambia we sikiliza nikwambie kitu. Hata mjinga anaelewa kabisa kwamba wewe unamdanganya huyu binti. Umpendi wala nini? Sikiliza, hebu acha kabisa kumsumbua. E bana, Fred akaona kama udogo mbona anataka kumpanda kichwani hivi. Afu akakatazama akaona kama mbona anakamudu, akakawekelea mbata za kutosha, yani akakapiga mangumi ya kutosha. Sasa bidada bana alichokifanya pale ni kujaribu kusuluhisha ule ugomvi na nini. Fred huyo akawa amesepa zake. Sasa dogo kiuhakika ana mdomo tu ila nguvu hana hata kidogo. Hapa kama ameumia kweli kweli yani. Basi bidada ikabidi kumchukua na kumuingiza ndani, akajaribu kuchemsha maji pale na nini, akawa anamkanda kanda ili mradi dogo akae sawa. E bana, mapenzi ni noma. Sasa akawa anakakanda kanda pale huku anakapa pole bana. Dogo anasema kwamba usijali kuhusu mimi, mimi niko sawa tu, sababu siko tayari kabisa kuona mtu anakuonea, maana wewe ndio mwanamke anayekupenda sana. Kwa hivyo niko tayari kujitoa mwanga kwa lolote lile. Sasa kutokana na hilo tukio lililotokea, e bana, bidada alijikuta amempenda kweli huyu dogo na ikabidi tu kumkubalia nini, mahusiano yakaanza pale. Sasa kilichoendelea hapa ni mahaba moto moto kweli kweli yani, kama unavyotujua sasa watoto 2000 tunajua kuzingatia vibaya mno, hata mashangazi wenyewe wakitulea wanajuaga kabisa show zetu huwa ni za kibabe kinoma noma yani. Hivyo dogo alizingatia kila engo, alichokitaka bidada alikipata kwa wakati. Sasa zikupita siku nyingi bana, leo hii dogo ndo siku ya kwanza anaugusa mwili wa mwanadada nini, yani ile wanaita ile mnofu kwa mnofu, yani dogo ndo kaa kwa siku ya kwanza amekula utamu wa mwanadada bana. Sasa mapenzi yanazidi kukolea, penzi linazidi kuwaka moto, na hapa ndo wanapelekeana moto zaidi na zaidi. E bana, ni noma zaidi ya noma. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Kokosa kama ameshagundua kwamba hawa wawili wana mahusiano na wako kwenye penzi zito kweli kweli yani. Sasa hapa leo bana ikabidi kumfuata mshangazi hapa na kumind kweli kweli amwachie bebi wake, maana sio lika lake kabisa yani. Hapa anamchana maneno fulani hivi ambayo yanamuumiza hakika huyu mshangazi. Anamwambia kwamba yule sio lika lako, tafadhali jaribu kutafuta mtu wa lika lako. Hivyo hata uone aibu, yule ni mtoto mdogo kabisa. E bana, haya maneno yalimuumiza kweli huyu mwanadada. Na kwa hakika alitafakari, akaona kama maneno mbona kama anaambiwa ukweli hivi. Sasa baadaye baadaye mida fulani hivi dogo anatimba zake kwa bi mkubwa huku ili mradi akaenjoy mahaba na nini. Anashangaa kukutana na bibi dada leo kawaka kweli kweli. Kama itoshi, bidada anamwambia kwamba sikiliza nikwambie, kuanzia leo mimi sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Please nakuomba ufanye mambo yako. E bana, dogo yale maneno alimuumiza kinoma noma. Sasa dogo bana alichokifanya ilibidi tu kuondoka kwa hasira pale, maana hakufurahishwa kabisa na kauli ambazo mwanadada amemtolea. Sasa huku nyumbani mida mida fulani hivi mama akamuita mshikaji akamwambia kwamba yule anko wake ambaye alimwambia kwamba atazungumza naye kwa ajili ya kumtafutia kazi, kazi imepatikana, hivyo inahitajika aende mara moja Abuja kwa ajili ya kuanza kazi. Sasa dogo bana kulingana naye alikuwa na stress zake na maumivu, akaona ni sawa tu, bora tu aende Abuja huko akaanzishe maisha mapya. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, miezi na nini, dada akaona kama hali yake iko poa hivi. Leo ikabidi kununua kipimo hapa, akajaribu kupima. Sasa katika kupima anafanikiwa kugundua na ujauzito. E bana, hii ni noma kweli kweli yani. Sasa na akifikiria kwenye zile tarehe ambazo amekutana na huyu dogo, kuna tarehe fulani hivyo ambazo hazikuwa sawa hivi kwake, yani ni siku ambazo alikuwa amemaliza kutoka toka period hivi. Sasa hicho kitu bana kikamshtua na kuamini kabisa kwamba ujauzito utakuwa ni wa yule bwana mdogo. E bana, bidada alichanganyikiwa kinoma noma yani. Alichokifanya akajaribu kumtafuta dogo, lakini mwisho wa siku akashindwa kumpata, maana dogo alitoka kwa hasira sana pale na akawa ameblock namba zake zote yani hakutaka mawasiliano yoyote na huyu bidada. Sasa baada ya kulia sana akaona kama vile so issue, akaona tu bora ajinyanyue pale na nini, aende mpaka mkwao na dogo ili apate mwafaka kwamba huyu dogo atakuwa wapi. Sasa alipofika hapa bana, ikabidi kubisha hodi pale. Sasa alipobisha hodi, alifungua ni wifi yake.
Cha ajabu akakuta huyu bidada bana anaongea na kaka yake hapa. Sasa bidada akasikiliza, akasikia kabisa ile ni sauti ya huyu bwana mdogo. Alichokifanya ni nini hapa? Kabidi tu kugeuka na kusepa zake. Maana hapa aliamini kabisa dogo ameamua kumblock. Sasa kama unavyojua tena mimba huwa haijifichi. Baada ya miezi kadhaa kupita, tumbo ila hapo likawa linajionyesha kabisa huyu mwanadada ana mimba. Sasa leo wifi yake akawa amefanikiwa kumuona, akagundua kabisa kwamba hii mimba itakuwa ni ya bwana mdogo, yani blaza yake. Alichokifanya ni nini? Ikabidi kuokota simu na kumpigia ndugu yake na kumwelezea kila kitu. Akamwambia kwamba huyu bidada bana itakuwa ni mjamzito na ule ujauzito aliouona itakuwa ni wa kwake. Sasa dogo akashangaa sana. Bidada akamwambia yes, sikiliza nikwambie, mimi naamini kabisa hii mimba itakuwa ni ya kwako. Na kuna time fulani aliwahi kuja nyumbani, after hapo nini akaondoka bila kusema chochote kile. Hivyo nahisi labda pengine alikuja kukuulizia ili atuelezee kwamba ana ujauzito. Ila sasa ndio hivyo, nyie mkuwa sawa, ndio maana akaamua tu kupiga kimya. Sasa dogo bana alivyosikia vile, kaona so kesi, akaona bora tu apande zake ndege chapchapu nini awai hapa town, ili mradi tu aonane na mtoto mzuri ajue kabisa hichi kibendi ni chake au sio chake. Sasa dogo alivyofika bana, akaenda kuonana na mwanadada moja kwa moja hapa. Kwa nini hukuwahi kuniambia kwamba una ujauzito wangu? Bidada akamwambia kwamba wewe unafikiri mimi ningekwambia vipi? Ingali umeniblock kila sehemu, afu unakuja kuniuliza swali kama ile hapo. Dogo ikabidi kumwambia kwamba lakini hilo tatizo sio la kwangu, tatizo lilianzisha wewe. Sasa mimi nashangaa kwamba umekaa kimya, umeshindwa hata kuiambia familia yangu ili nipe taarifa kwamba una mtoto wangu. Bidada akamwambia kwamba haikuwa dhamira yangu, ila ndio hivyo tu, baada ya kuwa sisi hatuelewani, basi nikaona tu nikae kimya. Basi dogo bana ikabidi kumwambia kwamba ina maana ulikuwa tayari kumzaa mtoto wangu bila kunipa taarifa kabisa, kweli wewe ulikuwa unaona ni sahihi? Basi bana wakaona sio kesi, ikabidi waketi chini na nini, si unajua tena ndo tayari wanaenda kuwa wazazi, wakayajenga wakayaweka sawa na nini pale, misamaha ikapita, maisha fulani hivi yakaendelea hivyo, pendo likaja kama lilivyokuwa zamani. Sasa baada ya masaa kadhaa kupita, dogo akaona sio mbaya, ikabidi kumchukua mchumba nini, akampeleka mpaka kwa mama yake, akamtambulisha ili familia yake kiujumla ifahamu kabisa ana mchumba, japokuwa anamzidi umri ila sio issue. Mama bana hakuwa na noma, ilibidi tu kukubaliana na yote, ndo tayari ana kibendi cha mjukuu wake, hivyo hakuwa na kesi na nini, akawapokea kwa pamoja pale, akawapa baraka kama zote, maisha mengine yakaendelea. E bana, yani faili ilirejea kama ilivyokuwa zamani. Mshikaji alifurahi kweli kweli, yani maana alipambana kweli kweli kumpata mshangazi, lakini mwisho wa siku ameingia kwenye 18 zake na ndo mke wake kabisa wa maisha bana. E bana, picha letu nalo ndo linaishia hapa mazee. Sasa ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. E bana, utakuwa umetisha kinoma noma yani, na utapata mitiririko ya kazi zetu zote ambazo tunaziachia kila siku. E bana, tunawapenda sana sana zaidi ya sana mazee.